Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aslay ni moja ya wasanii ambao wao wanatoa ngoma nyingi sana wakati mmoja. Tunakumbuka baada ya Aslay kutoka Yamoto Band alikuwa anaachia tu ngoma, baadaye akasema kwamba flash yake ilipotea, ndio maana ngoma zilikuwa zinatoka ngoma kibao. So akazikuta kitaa akaona tu bora azitoe. Sasa hivi Aslay ni kama kabadilisha system yake. Of course tunaona kwa mwezi anaweza akatoa ngoma au wakati mwingine asitoe ngoma hata miezi miwili mitatu na vitu kama hivyo. Sasa Aslay kazungumzia ishu ya ngoma yake mpya ambayo imetoka inaitwa Kwa Raha. Watu wakawa wanasema, "Hey Aslay, what's up? Mbona kama umefanya ngoma then haina promotion hiyo kubwa kama the way ambavyo unafanya kwenye ngoma nyingine kwenye media nini?" So Aslay akasema kwamba ngoma hiyo ya Kwa Raha aliiachia kwa sababu alikuwa anaipenda tu, akaona da bora iachie, it's kama zawadi kwa mashabiki wake, lakini official release yake ni wimbo wa Nibebe. Of course hiyo ndio official release, ila hii nyingine ilikuwa ni kama bonus track na hivyo. Lakini anasema anashangaa the way ambavyo mapokezi ya wimbo huo yalivyokuwa makubwa. So anasema pia ingawa wimbo ulitoka katika kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu kidogo, kipindi ambacho tulimpoteza mwanamitindo modo, namaanisha Agnes Masogange. So anasema ingawa yote hayo yalitokea, but ngoma yake imeweza kufanya vizuri. So pongezi kwa Aslay. Of course kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza mbona Aslay vipi, mbona hii ngoma ametoa tu then hatuoni vile yani kuibeba hivyo, lakini Aslay mwenyewe kasema kama.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.